Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya jana mwanadada Jacqueline Wolper alizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti ujumbe mrefu ukiwa unahusiana na ndoa yake, yani yeye pamoja na mume wake Rich Mitindo wameachana rasmi. Ujumbe huo ulikuwa ukisomeka: hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema, ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, linki na clip mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea meseji zenu kwa moyo wa shukurani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema, na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Mitindo, akamweka kwenye mabano Baba P, hatupo pamoja, tumeachana. Nipo kwenye process za divorce au talaka, hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msielete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo alipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Huo ni ujumbe ambao Jacqueline Wolper alioposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutangaza rasmi kuwa wameachana yeye pamoja na mume wake Rich Mitindo, na kwa sasa hivi anafuatilia swala zima la talaka ili mradi tu wabaki kulea watoto na wala sio mahusiano tena ya kimapenzi. Sasa baada ya swala hilo kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, ameibuka mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, na kuamua kuliongelea swala hilo, kwani amedai alikuwa akilifahamu muda mrefu sana. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliruka live na kudai kuwa mahusiano kati ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo basi yalikufa muda mrefu sana, lakini walikuwa hawajaanika tu kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo Jacqueline aliamua siku ya jana kulianika na kuwataka mashabiki zake wasimhusishe tena na Rich Mitindo. Sasa Mange amedai kitu pekee ambacho kimemshinda Jacqueline Wolper katika hiyo ndoa yake na Rich Mitindo, basi Rich Mitindo ana wanawake wengi sana, ambapo Mange amedai huko nchini Marekani alishawahi kumshuhudia Rich Mitindo akiwa pamoja na mpenzi wake mwingine tofauti na Jacqueline Wolper. Sasa baada ya Mange Kimambi kuona swala hilo hakuweza kuliwasilisha kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu alikuwa bado hana uhakika nalo. Sasa Mange baada ya kushuhudia Jacqueline Wolper kulianika swala hili siku ya jana, akaamua na yeye kuliongezea nguvu na kudai kuwa Rich alikuwa na mwanamke mwingine huko nchini Marekani, ambapo Jacqueline Wolper baada ya kufahamu swala hilo basi akaamua kuachana nao na waliachana muda mrefu tu, lakini tu hawakuliweka swala hilo wazi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Mange Kimambi anadai Rich Mitindo ana cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka nchi za nje, lakini Jacqueline Wolper ni kwa muda mrefu sasa hasafirishi mizigo yake kupitia cargo ya Rich Mitindo ambaye ni mume wake. Sasa Mange kitu pekee ambacho alikiongelea ni kwamba Rich Mitindo amepoteza bahati kumwacha mwanamke kama Jacqueline Wolper mpambanaji, basi ni kitu ambacho atakuja kukijutia sana hapo mbeleni. Swala ambalo kitu kingine ambacho Mange amekiongezea ni kwamba Rich Mitindo bado ana ujana mwingi sana, lakini pia mambo yake anaona ameshaweza au amewini kwa mwanadada Jacqueline Wolper. Ikumbukwe wazi, bila Jacqueline Wolper sisi tusingefahamu Rich Mitindo kwa sababu alikuwa hafahamiki kwa kiasi kikubwa, lakini baada tu ya kuwa na mahusiano na mwanadada Jacqueline Wolper basi tukamfahamu Rich Mitindo Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Jacqueline ni mwanatasnia wa filamu kwa muda mrefu sana ambaye ameitumikia tasnia hiyo na tumemfahamu kupitia filamu ambazo amekuwa akiziigiza tangu hapo zamani na mpaka akaamua kuacha. Basi Jacqueline Wolper amefahamika kwenye tasnia nyingi sana za filamu. Sasa Mange Kimambi, kitu pekee ambacho amemshauri mwanadada Jacqueline Wolper ni kwamba amefanya maamuzi sahihi sana, kwani Rich Mitindo ni kaka ambaye bado hajamaliza ujana wake, lakini pia amekuwa akimsumbua sana Jacqueline Wolper kwa kipindi kirefu sana, kwani namna ambavyo alikuwa akispend maisha na huyo mpenzi wake huko Marekani ni kitu ambacho hata Jacqueline Wolper angekishuhudia basi asingeweza kuendelea kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, licha ya watu wengi sana kumuthibitishia Jacqueline Wolper kuwa mume wake ana watu wengine huko nje, lakini Jacqueline Wolper alionekana kuwa na uvumilivu mkubwa mpaka akafanya maamuzi ya kuachana naye. Basi ujue Jacqueline Wolper alishuhudia kwa macho yake, kama sio kwenye message basi hizo linki na klipu ambazo alikuwa akitumiwa na mashabiki zake ambao walikuwa wanamuona mume wake huko nje akiwa anaspendi maisha na wanawake wengine. Lakini ukitembelea pia akaunti ya Instagram ya Rich Mitindo, baada tu ya mke wake kutangaza kuwa wameachana na kwa sasa hivi anadai talaka yake, basi unaweza kuona Rich Mitindo yupo eneo la klabu na ameposti kupitia ukurasa wake wa Insta story akiwa anaspendi maisha na kuonekana akiwa na furaha sana baada ya mke wake Jacqueline Wolper kudai talaka yake. Hicho ni kitu ambacho kimesababisha watu wengi waendelee kujiuliza kwamba Rich Mitindo kitu gani ambacho kinamfurahisha, kwamba amefurahi ndoa yake kuvunjika au lilikuwa ni lengo lake kubwa Jacqueline Wolper ashindwe ndoa ili mradi tu waweze kuachana, labda lilikuwa ni lengo lake kubwa waweze kuachana aendelee na maisha yake. Kwani baada ya Jacqueline kutangaza wazi kuwa wameachana, yeye alienda klabu na kuamua kula maisha, na ukiangalia hiyo video akiwa anavuta shisha na kuenjoy, lakini pia aliandika caption kuwa wadada mkae mbali kidogo kwa sasa hivi bado sijatoa talaka. Sasa watu wengi wametafsiri swala hilo kuwa Rich huo ni ulikuwa mpango wake mkubwa, lakini pia amefurahishwa na mke wake kudai talaka, yani lilikuwa ni lengo lake likubwa. Hilo ni swala kubwa sana ambalo limewashangaza sana watu wengi, lakini zimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na wasanii mbalimbali na marafiki wa Jacqueline Wolper wamejitokeza kuweza kumpa pole rafiki yao ambaye ni Jacqueline Wolper, kwani kipindi hiki ni kipindi kigumu sana, kwani wana watoto wawili ambapo watoto hao wamezaa kwa pamoja na Rich Mitindo. Inaonekana wazi Jacqueline alikuwa akimpenda kwa kiasi kikubwa sana Rich Mitindo na aliamua kutulia naye, lakini Rich Mitindo yeye ameonekana kurukaruka na kuamua kuachana kabisa na Jacqueline Wolper. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.